Baadhi ya viongozi wa Pwani sasa wanasema wataunga mkono azma ya naibu wa rais William Ruto kuchukua usukani wa taifa mwaka 2022.
Wakiongozwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi, viongozi hao walisisitiza kwamba ni wakati wa Pwani kuingia serikalini.
Enoch Sikolia anatuarifu zaidi.
Ni zaidi ya miaka 4 kabla ya kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kuanzishwa rasmi, lakini naibu wa rais ameanza kuweka sawa kikosi chake. Ruto akionekana kulenga eneo la Pwani kama ukurasa muhimu katika kitabu chake cha mipango ya mwaka 2022. Amekita kambi eneo hili huku akijaribu kujitafutia uungwaji mkono katika eneo ambalo ni ngome ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kwa zaidi ya muongo mmoja.
Tulikubaliana na nyinyi, mkaniambia wewe, tutakupatia kura, lakini ukuje utatue mambo ya ardhi. Wakati niliondoka mkanichenga.
Naibu wa rais anataka wapwani kujiandaa huku akiahidi kuwapa kipande cha nyama iwapo atafaulu kumrithi Rais Kenyatta.
Hawa wananchi ni werevu, watajua ni kina nani wa kufanya kazi, ni kina nani wa kupiga porojo. Ama nyinyi mtashindwa kuamua ni kina nani wanapiga story. Mko tayari? Maneno hiyo ingine tutakuja kuongea siku yake ikitimia.
Nimemwambia the entry ya Mombasa hii ni constituency ya Kisauni. Akiwa anataka Mombasa ni lazima apitie wapi? Na ufunguo wa Kisauni uko na nani? Ufunguo wa Kisauni uko na nani? Kwa hivyo kama anataka ufunguo lazima apitie kwa nani? Umesikia hiyo, naibu wa rais? Ufunguo wa Kisauni niko nao, natembea nao kwa mfuko.
Vidudu ambao wanaandika habari potofu eti wabunge wa Kilifi wanaonekana na Mheshimiwa William Ruto ni wasaliti, hawajielewi kama mama anavyosema.
Ruto anatarajia kuvuna hapa. Tayari meli ya viongozi wa Pwani inayoongozwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi inaonekana kuelekea kambi ya Ruto. Ingawa kipenga kingali mbali kupulizwa, Ruto anaonekana kutafuta wachezaji mapema. Enoch Sikolia, Nipashe Wikendi.